Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea kiungo fundi kabisa anaofahamika kwa jina la Nelson Esor Okwa, raia wa Nigeria. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kupitia kwa kocha mkuu Zoran Maki aliweza kupendekeza Simba imlete mchezaji huyu ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya River United ya nchini Nigeria na alikuwa kama team captain, ambapo mchezaji huyu anaweza kucheza kama kiungo namba 8. Nelson Okwa anaweza kucheza kama kiungo namba 10, yani kiungo mchezeshaji. Sababu za kocha huyu kumtaka mchezaji huyu ni kutokana na uwezo wake ambao mchezaji huyu anao, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua kuoperate sana kwa kasi, yani anajua kushambulia kwa kasi. Ni kiungo ambaye kwa sababu kocha huyu Zoran Maki ni muumini wa kushambulia kwa kasi sana, basi ndio maana aliweza kuletewa kuomba aletewe kiungo huyu ambaye anashambulia kwa kasi. Yes, yupo Clatous Chama mwamba Lusaka, lakini Chama anapozesha mchezo, yani Chama hana ile kasi ya mchezo, na kwa mujibu wa Zoran Maki anahitaji kiungo ambaye anaweza kupress mashambulizi kwa mbele. Kwa hiyo kiungo huyu ana sifa hizo na anajua kupiga pasi za mwisho na anajua kushinda. Vile vile ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu alishawahi kucheza klabu bingwa barani Afrika na Young Africa katika msimu uliomalizika, ambapo walikutana katika mtoano Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya River United, na tuweza kushuhudia Yanga Sports Club waliweza kutolewa tu mapema wakifungwa game ya nyumbani na ugenini. Walifungwa uwanja wa Mkapa moja na kule Nigeria wakaenda kuchezea kichapo cha goli moja. Kwa hiyo huyu Nelson Okwa ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, ana kasi sana na ni skill player. Tukisema skills player, basi ni mchezaji ambaye ananyumbulika ama ni mnyumbulifu akiwa uwanjani. Nelson Okwa kwa sasa ana umri wa miaka 28, alizaliwa Disemba 26, 1993. Siku ya leo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na taarifa zinadai kwamba kiungo huyu atakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye klabu ya soka ya Simba imeweza kumpa mkono wa kwaheri mara baada ya Simba kukamilisha taratibu zote za kuvunja mkataba, kwa sababu Mugalu bado alikuwa na mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Nelson Okwa siku ya leo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Simba watakwenda kumtambulisha mara baada ya taratibu zote za usajili kukamilika. Kwa hiyo kwa upande mwingine Nelson Okwa ni mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba na tutakwenda kushuhudia balaa lake katika kile kilele cha siku ya Simba Day. Lakini kwa upande wa Nelson Okwa hajapata nafasi ya kutrain na kufanya mazoezi na wachezaji wenzake ambao wapo kule nchini Misri, nao tayari wameanza taratibu kwa ajili ya kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na Simba Day na mchezo ule wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo Nelson Okwa ameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania na muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtambulisha rasmi ama kumtangaza rasmi. Kwa hiyo tutakwenda kusogezea taarifa mezani pale tu Simba watakapokwenda kumtambulisha. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa Nelson Okwa, kiungo fundi, kiungo ambaye atakwenda kumpa ushindani mwamba wa Lusaka Chama. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.